Tukiangazia mengine ni kwamba Waziri wa Afya Aden Duale amekabidhi rasmi stakabadhi 1,188 zinazoeleza kwa kina shughuli za udanganyifu zilizotekelezwa na baadhi ya vituo vya afya kwa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI Amin Mohamed na Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja. Akizungumza katika makao makuu ya Wizara ya Afya, Duale amesisitiza dhamira ya Wizara ya Afya ya kuhakikisha uwazi na uwajibikaji. Ameongeza kuwa stakabadhi hizo zitatumika kama msingi wa mashtaka na kufutiliwa mbali kwa leseni za vituo vilivyohusika. Stakabadhi hizo zilizokusanywa baada ya miezi kadhaa ya ukaguzi wa kidijitali na uchunguzi wa kina zinahusisha hospitali na vituo vya afya mbalimbali katika njama ya kufuja fedha kupitia udanganyifu wa wagonjwa wasio halali, rekodi gushi za matibabu na kulipiza ada za juu kwa njia ya udanganyifu chini ya mpango wa mamlaka ya afya ya jamii SHA. Kwa mujibu wa Duale, vituo vilivyobainika kuhusika katika mpango wa kuilaghai bima ya afya ya umma kwa mabilioni ya shilingi vitachukuliwa hatua kali. Duale ameonya kuwa wahudumu wa afya watakaobainika kuhusika na udanganyifu huo watakabiliwa vilivyo na mashtaka mbalimbali.
This action targets fraudulent and non-compliant healthcare facilities and individuals, marking a critical milestone in the ongoing effort to protect public funds and safeguard the integrity of the Kenya healthcare system. For the first time, we have a comprehensive digital system built on artificial intelligence and a big data fraud engine. Over the last year, since the rollout of Taifa Care, this system has collected a vast amount of data, giving it the power to detect, to analyze patterns, and to stop fraudulent transactions.
We want these government programs to work. Fight against fraud, fight against corruption is a fight that police cannot leave any gap.
We value the importance of social health and its impact on our national security. And that's why we are here today, flanking the CS and assuring the country that this exercise will be taken very, very seriously. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted, regardless of their social status, regardless of their political